Hello, habari. Kwa majina mimi naitwa Dr. Merry. Karibu sana mpendwa mtazamaji. Kama wewe ni mgeni kutazama video hii na mara kwanza kujiunga katika video hii, na kuomba subscribe ili kusapoti chaneli hii, na pia ulike na kucomment pale ambapo nitakuwa nimeshafundisha na kutoa maoni yako kuhusiana na hili somo ambalo naenda kukufundisha sasa hivi. Mpendwa mtazamaji, karibu sana. Nashukuru Mungu si jambo kabisa, tunaendelea vizuri. Matumaini yangu na pia wewe huko uliko hujambo, na pia tunamshukuru Mungu sana siku ya leo. Karibuni sana wote, mnakaribishwa, Mkristo, Muislamu, mpagani, mtu yoyote unakaribishwa kutazama video hii na kujifunza namna ya kujua vitu vingi vya asili na mitishamba. Karibu sana mpendwa mtazamaji, ambapo leo naenda kufundisha namna ya kujua wewe, je, wewe ndani yako kuna kitu gani? Mara nyingi watu hawajifahamu. Ukitaka kujijua wewe ni mtu wa neema na mafanikio na baraka, wewe una nguvu nzuri, wewe una nguvu nzuri, nguvu ya kuvuta vitu vizuri vya heri, basi jua kuna tabia ambazo utazijua kwako na vitu ambavyo unavipenda. Unakuwa na tabia fulani na kuna vitu ambavyo unavipenda. Kwa hizi tabia naenda kukuelezea hapa na vitu ambavyo unavipenda wewe kuvifanya, hivyo ndo nguvu yako inavyokuelekeza. Ukuu wako, Mungu wako ndivyo anavyokuelekeza na kuongoza. Unapata mwongozo wa kiroho, unakuwa na mwongozo wa kiroho na nguvu nzuri ya kiroho. Mpendwa mtazamaji, kama wewe unakuwa unaamka unawaza vitu vyenye faida. Kwa mfano, unawaza maendeleo, unawaza kufanikiwa, unawaza vitu vinavyokuhusu wewe, vitu vizuri tu, unajinenea mazuri. Ukiamka asubuhi unawaza kwenda kufanya kazi, kupambana upate pesa, ufanikiwe. Unawaza mawazo yale mazuri, unapenda kufanya vitu vizuri, upendi kuwakosea watu, upendi kugombana na mtu, upendi kumsema mtu, upendi kumdhulumu mtu. Upendi kukwazana na majirani na ndugu na yani vitu vyote vibaya vibaya upendi kuvifanya. Yaani Mungu anakukataza, nafsi haitaki kabisa. Upendi kuzini ovyo ovyo. Wewe ni mtu ambaye unapenda ustaarabu, unapenda utulivu, unapenda amani. Wewe ni mtu ambaye unaongozwa kiroho. Nguvu yako kiroho ni kubwa na unaongozwa katika mapitio mazuri. Kwa hivyo cha kufanya, isikilize nafsi yako, sikiliza kinachotoka ndani, usisikilize kinachotoka nje. Mara nyingi watu tunakosea sana kubadilisha kitu ambacho tunacho kwenye nafsi zetu. Yaani kwa mfano, nafsi inakukataza kufanya jambo baya, wewe unalazimisha au unashawishika na mtu anakushawishi kwenda kufanya vitu vibaya, lakini nafsi yako haitaki kabisa, unailazimisha. Utakapofanya basi nafsi yako itakuwa inakulaumu kila siku, utakuwa unajilaumu. Nafsi yako itakuwa inakushtaki kila mara. Kwa hivyo hivi vitu, kama unaongozwa kiroho, usifanye vitu vibaya. Hebu jaribu kujitenga na vitu vibaya, jaribu kuviepuka, jaribu kuepuka marafiki wabaya, jaribu kuepuka watu ambao hawapendi mafanikio, watu ambao wanapenda vitu vibaya waepuke. Ambatana na wale wanaopenda mazuri, japokuwa wanaopenda vitu vizuri na mazuri ni watu ambao wamejificha, sio rahisi kuwagundua, lakini pale ambapo unamgundua mtu, huyu mtu ni mtu ambaye ni mzuri na ananifaa kuwa karibu naye, basi jitahidi kuchunguza, fanya uchunguzi vizuri, usije ukaangamiza nafsi yako. Nafsi yako ndio inayokusimamia hapa duniani na nafsi yako ndio itakayokupeleka katika maisha ya ulimwengu wa kiroho ambao utakuja kutoka hapa duniani. Kwa hivyo isikilize nafsi inakuambia nini. Nafsi yako inasema na wewe kitu gani? Ukiamka asubuhi unawaza nini? Ukilala unawaza nini? Ukilala usiku unaota kitu gani? Nafsi yako inavamiwa na vitu vizuri au vitu vibaya? Basi chunguza nafsi yako, kama inapenda vitu vizuri, basi endelea kuifuata. Itakupeleka kwenye mafanikio, itakupeleka kwenye maendeleo, utakuwa mtu mzuri.
Kama katika maisha yako unapitia changamoto hizi, unakaa na watu ambao wanakupa negativity, wanakupa energy mbaya, hebu jaribu kuepuka. Unaishi na mtu anakupa mawazo mabaya, anakuvuruga, anakupoteza nuru yako kwenye moyo, nafsi yako anaichafua. Jaribu kumwepuka huyo mtu. Ndo mara nyingi ukipata vitu vibaya huko nje vinakusababishia na mwili wako unakuwa mchafu, unaingiwa na vitu vibaya. Kwa jaribu kulinda nafsi yako, jaribu kujitunza, jaribu kufanya vitu vizuri, basi na Mungu atakuelekeza njia nzuri ya kupita ili usiweze kupata madhara zaidi. Hebu jaribu, jitahidi sana kuepuka hivyo vitu, mpendwa mtazamaji. Somo hili lilikuwa linahusu namna kujitambua wewe, uzuri wako wa ndani. Uzuri wako wa ndani ukoje? Nimesha kuelekeza tabia, vitu unavyovipenda, basi jaribu kuvifuata. Vitakupa mafanikio mazuri sana na utakuwa ni mtu mkubwa na mtu wa kiroho ambaye anaongozwa na kusimamiwa kila dakika. Mpendwa mtazamaji, naitwa Dr. Merry na kuomba subscribe chaneli hii ili kuongeza sapoti katika chaneli yangu, na pia ulike, ucomment, toa maoni yako hapa kwa kile ambacho nimekizungumza hapa, na kuomba utoe maoni, umeelewa nini, umejifunza nini. Na kitu kingine, mpendwa mtazamaji, na kuomba ushare na wengine waweze kupata elimu hii. Share kwenye magrupu, share kwenye sehemu mbalimbali ili watu nao wajifunze namna kujua nafsi yako kiroho ikoje, uzuri wako wa ndani ukoje. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, karibu sana na nakushukuru sana, na pia huduma nazozitoa: kusafisha nyota, mafusho, dawa za limbwata, dawa za biashara, dawa za uzazi, dawa za ngiri, chango na kadhalika. Na pia kwa wewe ambao unahitaji mawasiliano, bonyeza alama ya kujumlisha 255 787 23 20 81. Hiyo ndo namba yangu na unanipata popote ulipo, tutaweza kuwasiliana na kupeana, kusaidiana mambo mbalimbali ya kiroho na kuelekezana ili tuweze kupona na kuepuka changamoto mbalimbali. Asante sana mpendwa mtazamaji na karibu sana.